Wapendwa, habari za asubuhi. Ninawashukuru tena kwa kuwa pamoja nami katika media hii. Naomba Mungu awabariki na watakia baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Lihimidiwe jina lake ambaye ni mkuu sana, ametuweka sisi wote wa Tanzania tunaishi salama, tunakaa kwa amani. Nataka kushirikiana na nyinyi neno hili ambalo limegusa moyo wangu. Katika Mithali ya 8 ule mlango wa 8 mstari wa 21 mpaka pale chini, anasema Mungu anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamwona. Na pia ameahidi kwenye huo mlango pia kwamba yeye ni Mungu wa kubariki. Anasema baraka zake zitakuwa zinadumu zenye haki. Baraka za Mungu ni za pekee. Asubuhi ya leo nakutakia baraka za Mungu ambaye amesema wale wanaompenda atawabariki na kuwazidisha hazina zao. Bwana ni mwaminifu pia kwa ajili ya uweza na nguvu zake. Wewe ulioumbwa na Mungu, Mungu anakupenda sana, atakupa riziki leo. Atatengeneza maisha yako yakae katika mpango uliostahili kuishi kwayo. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja na kuletea ujumbe huu kwako kama nabii wa Bwana, nikisimama upande wa adui, nikisimama pamoja na Kristo, napinga habari za adui shetani anayechukua mali yako. Saa hii nakemea kila kilichochukuliwa na adui. Amekunyima amani, ameiba amani yako, ameiba ile furaha yako, ameiba maisha yako ya ndoa, ameyaiba maisha ya ujana wako, ameyaiba. Katika jina la Yesu nasema sasa, kilicholiwa na tunutu na madumadu, Bwana anaenda kukirudisha katika jina la Yesu. Ameahidi katika mlango wake wa Zaburi. Yeye Mungu ni Mungu wa amani. Anasema yeye yuko pamoja na wale wanaokaa pamoja naye. Ni kama mafuta mazuri yanayoshuka kutoka ndevu za Haruni mpaka upindo wa nguo zake. Huko ndiko Mungu ameamua baraka. Katika umoja ambao tutakuwa nao, katika ile nguvu ya pamoja ya kuishi bila matengano, ile nguvu ya uweza wa kushinda matengano. Leo hii nakutakia amani ya Kristo. Natangaza kwenye maisha yako, katika ndoa yako uwe na umoja, katika ujana wako uwe na umoja pamoja na vijana wenzako. Elimu yako iliyoibiwa na irudisha sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kilichoibiwa katika ndoa yako saa hii napotamka kinarudishwa. Ile amani na ile mchepuko umekuwepo katika ndoa yako saa hii naurudisha, narudisha mahusiano mazuri katika jina la Yesu. Baba, katikati ya jina lako ninazungumza na huyu mnenaji au mtazamaji anayetazama ujumbe huu kupitia media hii kwa ajili ya kukomenti na kulike kwamba amekubaliana na hichi ninachokisema. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, ulivyoahidi neno lako limesema, anayesikia na kumwamini mtumishi wako Mungu utafuatilia neno lililotamkwa na mtumishi wako. Nami natamka kwa mmoja anayetazama saa hii, leo hii, ile amani aliyokuwa nayo, ile amani iliyoibiwa, ile aliyokuwa nayo mwanzoni, irudi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile biashara imekoma kuendelea na irudisha sasa kwa jina la Yesu. Chochote shetani aliyokiiba katika maisha yake, endapo ata like ujumbe huu, ata comment ujumbe huu na kushare kwa wengine, katika jina la Yesu. Mbariki mfalme, mbariki Mungu wa milele, na kusihi Bwana Mungu wa milele, na kusihi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kama ulivyosema katika hiyo Mithali mlango wa 8 ule mstari wa 21 na kuendelea mpaka pale chini 27, anasema utajiri na heshima viko kwako, tena utajiri na hudumu hata haki pia. Nakusihi sasa, kampe huyo mtazamaji utajiri huo ambao Bwana yeye atakutafuta kwa moyo wake wote. Amekupenda, naamini anakupenda. Huyo mtumishi anayetazama anakupenda na anajua anakutafuta. Hata sasa yuko kwenye maombi, anaomba haki yake, anakusihi mfungulie baraka. Basi fungua baraka zake sasa, na tamka akafungue, maana tamko umetupa sisi, umetupa funguo sisi, umetupa mamlaka sisi watumishi wako umetupa, nami nafungua kwa yeyote yule ambaye anasikiliza, ambaye Bwana anaangalia ujumbe huu katika jina la Yesu. Unapopita katika ujumbe huu, naomba like, ucomment, share kwa mwingine, utabarikiwa. Mungu atafungua maisha yako, Mungu atakwenda kuyabariki maisha yako.
Niko kwenye kisimba cha maombi, niko kwenye jumba cha maombi saa hii ninavyoomba pamoja na wewe. Mungu amenifunulia ujumbe huu katika jina la Yesu kwamba anaenda kuwabariki Watanzania wanaompenda, wale watu wa Tanzania wanaompenda Mungu. Mungu anaenda kuwabariki katika jina la Yesu. Hazina zimefunguliwa kwa wale wanaompenda Mungu, wanaomtafuta Mungu kwa bidii. Achana na mambo yako, achana na yale mambo mengine, achana na wachawi, achana na kitu chochote, achana na wapiga ramli, achana na kila kitu ambacho kinamkataa Mungu. Hebu mtii Mungu. Hakuna mganga zaidi ya Mungu. Mungu amesema na wewe saa hii katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu nafungua maisha yako, nayaweka maisha yako, nafukuza majini yote ambayo yamekuibia chochote yaliyokuibia. Kuna waganga walikuja kwako wakafanya uganga pamoja na wewe, wakaleta majini, wakatengeneza maisha yako kuishiwa na kuharibikiwa. Saa hii nakemea, saa hii nakemea katika jina la Yesu. Wewe unayenitazama, jini iliyoko ndani yako likapate kutoka sasa katika jina la Yesu. Na ikemea hilo jini, nakemea hilo jini. Ewe jini mahaba, ewe jini mahaba, ewe jini mahaba, ewe jini katika uchumi, katika jina la Yesu na kukemea saa hii. Achilia maisha ya mtoto wa Mungu katika jina la Yesu. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda mpendwa, hebu mtegemee yeye, atakusaidia. Kama hujampenda, hujatoa maisha yako kwa Yesu saa hii, naomba ushiriki pamoja na sala hii. Sema, Bwana Yesu, naleta maisha yangu kwako. Nimeishi katika dhambi kwa muda mrefu. Sasa nimesikia ujumbe huu, nimeamua kukupenda. Nitakutafuta kwa bidii, nitayatii mapenzi yako. Futa dhambi zangu kwa damu ya Yesu. Niondolee jina langu katika kitabu cha hukumu wa milele ambacho kilikuwa kinanihukumu kwenda jehanamu. Baba, kwa kuwa damu yako ni kifuto, naomba nami ukafute dhambi zangu katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako wewe, nikutumikie, nikuishie mpaka nitakapokufa. Mpendwa, kama sala hii ni sawa na moyo wako na umeomba kwa dhati, na kutangazia sasa kwamba Yesu yuko moyoni mwako. Tafuta kanisa lolote linalofundisha habari njema kwa usahihi bila kuchanganya. Tafuta maisha mapya, utabarikiwa na Mungu atabadilisha maisha yako. Ukitaka kuwasiliana na mimi, andika tu namba hii inayokupa sasa. Andika 0765 0765 15 16 17. Na Tigo nikupea Tigo pia 0672 39 0672 39 06 59. Narudia namba zote mbili. Voda ni 0765 15 16 17 na Tigo ni 0672 39 06 59. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Bye.